Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Kipara, mwanzilishi ama mwandaaji nguli kabisa wa tamthilia ya Profesa. Kama umepata nafasi ya kuingia kwenye Kipara Wanamani huko, basi utakuwa unaifahamu vizuri Profesa mwanzo mpaka hivi leo tunapoelekea, tunaelekea wapi. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye. Lakini pia sasa hivi tuna ili niseme kama wimbi limetukuta. Ma YouTuber kama wawili tayari wameshauza kazi zao kwenye baadhi ya apps. Inakuwaje? Tukitazama Baba Asma kaiuza Dunia ndani ya Dunia TV. Tunakuja kumtazama Kelvin Donta naye pia ameuza Superstar ndani ya app yake pia. Mambo yamekuwa ni mengi, nikaona hebu tukae chini tuzungumze nini hasa kinapelekea hivi vitu vinatokea, ni ukuaji ama kuna vitu vingine viko nyuma ya kamera ambavyo sisi hatujui. Usikute watu hawaingizi mpunga wanaamua kuwekeza huko kwingine. Mimi naitwa Leni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Kipara, mambo mzima, uko poa?
Mambo vipi? Poa mzima? Mimi nipo poa, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui wewe tajiri yangu.
Umenikimbia kimbia, umenasa. Wanasema ndege nini unasa kwenye tundu bovu?
Ndege arukae, unasa kwenye tundu bovu, hatimaye nimenasa.
Mbaya hiyo.
Ni mbaya kweli kweli.
Mbaya sana. Natamani nifahamu Kipara, wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Ndio maana Yanga sana zinakuwa.
Mimi ni shabiki wa Yanga damdamu. Kipindi hicho kabla sijajipata, kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Babu wa Yanga, alikuwa anabeba redio kubwa hivi, anavaa umu, anajipaka mapoda, anavaa kofia chake, anaendaga Taifa, anakuwa na bodyguard. Ndo nilikuwaga mimi kipindi hicho najitafuta. Mimi ni Yanga muda sana. Ya, watu wanaweza kaona hii jamani ndo sasa hivi kisa Yanga inafanya vizuri, imetoka enzi hizo. Natembea na mguu, natokaga kipindi hicho Buza, naenda mpaka Jangwani na redio yangu hivi natangaza, jamani Yanga anacheza mechi ya kimataifa wananchi. Tumetoka mbali sana.
Toka mbali Kipara. Na ulikuwa unalipwa kipindi hicho?
Hapana, nilikuwa silipwi, ni mapenzi tu. Mimi naipenda sana Yanga, sikwambia mtu, ni mapenzi tu.
Na ndio maana kila nikifanya interview na wewe hunaga nguo nyingine ya kuvaa zaidi ya kutafuta jezi zako za Yanga. Au kwa sababu hii ni mpya?
Ili hilo nalo neno, ila hii sijanunua, hii nimenunuliwa na mtu aliyenunulia akaniambia nataka nikuone nayo kwenye interview.
Nani? Nipe tu mbea. Kipara, niambie kidogo nani kahusika?
Amna, nimenunuliwa, wewe elewa hivyo. Nyingine kodi hizi za ndani ndani hazitakiwi kutoka sana.
Tamani nimjue.
Hapana.
Sijali, nitajua tu. Wambea wangu naombeni mniletee muhusika aliyenunua hii jezi ya Kipara mpya hii, ujue ndo zile jezi ambazo zimezinduliwa juzi juzi hapa eh. Alafu Kipara kaitinga tayari. Alafu sio feki. Mimi mwenyewe nimeichunguza. Kiacha yote nimechunguza hapa, umeiona hii? Ni original kabisa. Kwa Kipara, wewe ndio yule babu wa Yanga wa zamani.
Kipindi kile mimi ndo nilikuwaga babu wa Yanga, natembea hivi natangaza hamasa za Yanga. Nilikuwa naitwa babu wa Yanga, kila mechi Taifa lazima niwepo. Ikafika stage tena majukumu huku napo pia ya sanaa ikabidi atupunguze kidogo tuache, ila sasa hivi nishajipata, wataniona katika kila mechi ya Yanga na kila jambo la Yanga.
Utakuwa unaenda kama babu wa Yanga au utakuwa unaenda kama Kipara sasa hivi?
Sio babu wa Yanga, nitakuwa naenda kama Kipara. Na si umeona kabisa ile siku ya wananchi nilikaa golini pale nikapiga goli mbili.
Ya Mungu, sawa bwana Kipara, mimi nataka tuzungumzie kazi zako sasa, maana mambo yanazidi kuwa mengi, dunia inazidi kufunguka kwa upande wako, naweza nikasema hivyo. Tukitazama tumeona Profesa ilipoanzia mpaka inapoendea sasa hivi, kuna namna Kipara karudi kivingine. Sio yule Kipara ambaye tumemzoea kwenye umbea, sio yule Kipara ambaye tumemzoea kwenye comedy, sio yule Kipara ambaye tumemzoea kwenye series nyingine ambazo kuna comedy ndani yake. Kuna each kitu kipya umetuletea. Natamani nifahamu kwanza, nani kachora Profesa nijue, alafu tutakuja kuzungumza huyu Kipara mpya ambaye umetuletea sasa hivi.
Kwanza kabla ya yote, kwanza la kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha hapa nilipofika. Na nafasi ya pili pia nimshukuru tajiri yangu Clamvevo, tajiri yetu, bila yeye nisingefika hapa.
Okay. Tajiri yetu.
Shukrani yangu ya tatu nipeleke kwa mwanadada mmoja ambaye ni pia kanisaidia kiupande fulani, naweza nikasema, naweza nikamtaja hapa kidogo, ni Sandra.
Taje tu. Sandra, yes.
Shukrani zangu za nne hizo ziende kwa tajiri yangu Steve Mweusi, kwa sababu ni mtu ambaye pia aliona kipaji changu nikawa kwake, ndo nikaenda pia kwa Clam.
Okay.
Kwa tumewashukuru watu wanne.
Watu wanne tu.
Salamu kwa watu wanne. Sawa sawa.
Salamu kwa watu wanne.
Ila zinakuaga kwa watu watatu.
Sasa mimi nimetoa kwa watu wanne, lazima nizidishe.
Mbona umezidisha? Sasa hiyo moja si ungesema basi hata ya nyongeza au ungewaunganisha hapo.
Wote ni watu muhimu, ndio maana nikawaweka hapo. Nafasi ya nyongeza, ukiona unatiwa nafasi ya nyongeza basi wewe sio muhimu. Kuhusu mabadiliko ya kazi, mimi asilimia nyingi watu walinizoea kwenye comedy. Nilikuwa ni msanii wa comedy. Lakini katika Profesa nimechange kidogo. Ukiniona nacheza serious kabisa. Unaweza ukamuona Kipala wa kwenye ndoa, Kipala wa kwenye muuza maji, Kipala wa kwenye Switch of Love, Kipala wa kwenye Profesa ni tofauti kabisa. Na hakuna kitu kizuri msanii kama kujiswitch. Sio unacheza kila siku mfumo mmoja mashabiki tu anajua, ila kuna muda unawa surprise. Ndio nilichokifanya mimi katika Profesa. Na hii mifumo na mbinu zote nimezitoa kwa tajiri yangu Clamvevo. Nadhani kazi zake unaona, hii anaweza akaja akacheza hivi, kacheza hivi, kafanya hivi.
Vituko.
Ya, kwa hiyo na mimi ndo mtu ambaye nimefaidika vitu vingi sana kwa Vevo.
Kaja serious.
Katika vijana wake wote unaowajua wewe, sijui kina Mwakatobe, sijui kina nani huko, kina nani, kina nani, mimi ndo namba moja. Nimefaidika kwa vitu vingi sana. Ya.
Natamani nifahamu kaandika nani?
Profesa nimeandika mwenyewe. Ya.
Mbona uandishi mzuri hivi? Na hatujawahi kujivunia wewe hata siku moja.
Na sio Profesa, kuna movie nyingi nimeandika hapa ambazo ni kubwa na zinafanya vizuri sana. Ushaelewa?
Nitajie mbili tu, mbili tu.
Hapana, siwezi kutaja.
Kwa nini?
Siwezi kutaja.
Sisi mkono wako na watu wanajua.
Hapana, siwezi kutaja. Unajua, siwezi kutaja ila ni hivyo tu. Nimeandika movie nyingi sana tofauti hata pia na Profesa. Tofauti na Profesa. Siwezi kuzitaja hapa.
Lakini nazo pia zinaenda mpaka sasa hivi bado zipo YouTube.
Kuna zipo zinazoenda, kuna zipo zilizoenda, ya.
Na zilizoisha
Na yani zipo ni nyingi sana.
sina mbili.
Ni nyingi sana nimeandika.
Sawa sawa. Nini ulifikiria kwenye Profesa? Kwa sababu mchezo ambao umeucheza mule ndani hatujauzoea. Profesa ni mtu ambaye sisi tunavyofahamu ni yule mtu msomi mwenye ujuzi wa vitu vingi zaidi, lakini sio mtu ambaye ana imani za kishirikina ama nguvu za kishirikina ama zile energy ambazo zinatoka labda kuna special energy Mungu huwa anawapa baadhi ya watu wa kufahamu baadhi ya vitu. Imekuwaje kuwaje ni hapa tudadavulie hii kitu.
Kipindi natoka kwenye Snake Boy bado wasifanyi vizuri sana, nilikuwa nafanya kawaida, sio vizuri sana. Kuna jamaa wangu mmoja akasema, bwana Mtwara kuna mzee fulani hivi, ukienda kule anaweza akakusaidia katika kazi zako. Huyo mzee kuna sehemu huko Mtwara panaitwa Nkunya.
Cocaine. Kipara kaenda Nkunya.
Sasa nikatoka zangu nikaenda kweli, nikapewa maelekezo nikaenda. Sasa nilivyoenda kwa yule mzee, ni ana asili fulani hivi kama ya udaruweshi hivi, ushanielewa? Yule mzee nikaenda pale akanifanyia vitu tukafanya pale, tukalalala mabwawani huko siku 7. Tulipolala mambo mengi.
Kaenda kufanya ushirikina.
Baada ya kulala mabwawani siku 7, sasa kipindi narudi Mtwara nipo kwenye basi nikawa nawaza. Kipindi hicho nacheza Marriage Life. Nikawa nawaza nikacheze movie gani, movie gani, movie gani. Sasa akili ikawa inakuja yule mzee nilipokuwa namuona, inakuja kavaa kanzu, vile vile kanzu, anamkongoja, ana kofia na tasbihi yake kubwa, ila yeye ana mbili.
Sura yake inakuja mbele.
Ushanielewa? Miwani pale mimi mwenyewe nilijiongeza. Sasa baada nikasema kwa nini? Nikasema yule mzee yule niite movie inaitwa Darweshi au nini? Nikasema hapana. Movie gani, movie gani? Jina likaja ni Profesa. Nikasema Profesa. Nikakaa nikawaza, nikasema hakuna, ngoja niruke na hii Profesa. Nilivyorudi huku ndo nikaanza kushonesha zile nguo kama za ule mzee tufanane fanane, ndo nikaanza nikashuti Profesa. Lakini baada ya kufanya hicho kitu mambo yakaenda kiukweli, mambo yakaenda.
Sasa ulienda kulala kwenye mto umesema siku 7.
Siku 7 imelala kwenye mto. Ni sio unalala ndani ya mto, ni mtoni ila mnalala pembeni, unajua tena
Kwa maana hiyo mimi nikajua mmelala katikati pale kwamba maji yakipita yanawaogesha kidogo.
Nisiongope, huwezi kulala katikati, ila unaingia mule mtoni. Ni hivyo tu.
Kipara, subiri kwanza kabla tujaizungumzia Profesa, natamani hiyo story. Ilikuwaje huyu aliyekufuata akakwambia uende Nkunya? Yaani natamani nijue hicho kitu.
Ni mambo tu ya kujitafuta tafuta na wataalamu wapo. Yaani asikwambie mtu, wataalamu wapo. Lakini ni mambo tu ya kujitafuta na mambo tu ya kujaribu jaribu. Mimi nikikwambia mimi mpaka sasa hivi yani nimejaribu, nimezunguka sehemu nyingi sana. Unapojua mimi Morogoro.
Kipara, kwamba wewe ulienda kwa waganga.
Sana sana, sio kidogo. Mimi kwa waganga unapajua wewe, nimezunguka nyuma kule Morogoro, Mkuyuni nimemaliza, Kolelo nimeenda. Kule nimeenda Mkuyuni kule nyuma nimezunguruka kule, Kolelo nimeenda.
Kolelo umeenda na umerudi hivi hivi, yani hujafanikiwa.
Unajua haya mambo, unajua kila mtu na mtue.
Au imani?
Kila mtu na mtue.
Okay.
Unajua kuna sehemu nyingine hata hawa wataalamu pia wanatofautiana. Kuna mtaalamu mwingine masuala ya mapenzi tu, ukienda hapo mambo pambe. Kuna mtaalamu mwingine mambo ya mpira tu, ukienda huko lazima amshinde.
Yanga lazima
Kuna wataalamu wengine mambo ya kusafisha watu tu, nyota yupo vizuri. Sasa mimi huwezi kukuta labda kipindi hicho nilikuwa naenda waganga wale wazuri kwa mpira alafu mimi naigiza ndio nakosa mafanikio, lakini huku nilivyoenda nikapata yule mtu ambaye labda mwenyewe yani wa kusukuma watu ya.
mnayotaka. Kipara, kwa ulivyoenda ulikafanikiwa.
Si unaona sasa maisha yanaenda, nimefanikiwa.
Uliamini kabisa kwenye hivyo vitu?
Vitu vipo na hata vitabu vipo vinavyosema hivyo vitu vipo, kwa sababu hata mtume alilogwa.
Kumbe hiyo ni ya kweli.
Yaani uchawi upo lili, uchawi upo.
Nilijua ni story.
Uchawi upo.
Kwa kumbe ni kweli. Na wewe ukaenda kwa waganga. Kipara. Kipara ulikaa siku ngapi?
Siku 7
Ndio hizo ambazo mlikuwa mnalala pembezoni mwa mto.
pembezoni mwa mto.
Kipara wewe.
Kweli nimeenda nimekaa siku 7. Niongope kwa nini? Unajua watu sio wanaona watu mafanikio, watu wanafanikiwa, tuna aso, tunahangaika sana, tuna sehemu nyingi sana tunapita za mtihani sana. So unaona mtu tu anafanikiwa, kuna changamoto nyingi sana kapitia, ushanielewa? Na vijana wenzangu niwaambie tu mafanikio hayaji kwa urahisi hata siku moja. Yaani mafanikio hayaji kwa urahisi.
Kipara hujaambiwa ulale na nyoka.
Hapana, hicho hapana.
Again, masharti yalikuwa mepesi mepesi.
Sasa masharti siri za kwa nini niseme hapa? Masharti
Mimi najikuta tu nacheka ndugu zangu, lakini kiukweli Kipara, kiukweli kabisa yani tu wa kweli. Kipara, swala la waganga kwamba nyinyi wenyewe mnarogana ndio maana ukaamua kwenda huko, ama ni nini hasa kilikupeleka wewe ukaenda huko kwa waganga? Ndio tuje tuzungumzie huyu mzee profesa ambaye ulikutana naye huko.
sio sisi wenyewe tunalogana. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini kuna mtu anaweza akachelewesha riziki ya mwenzie. Ushanielewa? Kama ni riziki yako utapata tu, lakini unaweza ukapata endapo umeshachelewa. Wakati Mungu alikupangia uipate mapema, ila kuna mtu anaichelewesha. Na mwingine mdomo wake tu, labda wewe mfano leo umenunua simu mpya, umetoka Kariakoo, mtu akwambia hebu naomba simu yako nipige picha. Ah, hamna bwana, haina charge. Nakwambia unalinga simu yako wenyewe hiyo, tuone kama utadumu nayo siku mbili.
Tayari.
Siku mbili imepotea. Kwa hiyo kuna mwingine mdomo wake tu mchafu tu, akiongea kitu tu basi kinaenda kuwa. Kuna mwingine utasikia wao na pikipiki wanaanguka sasa hivi dakika mbili bidu. Kwa hiyo wengine wana midomo mibaya tu ehe. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema yule jamaa hawezi kufanikiwa, mdomo wake tu ni uchawi tosha. Kwa hiyo
Kwa kuna mtu kitu alikunenea ndio maana ukafikia hatua hiyo.
sijui unajua sisi wengine familia zetu tumetoka familia za kimaskini sana, na familia zetu za kimaskini hatupendi sana sisi wenyewe tufanikiwe. Mtoto wa mama mdogo maisha yake magumu, wewe mtoto wa baba mdogo unafanikiwa, mama mdogo lazima achukie. Kwa hiyo sisi maskini hatupendi sana mafanikio ya mwenzetu. Ni watu wachache sana wanaopenda mafanikio ya wenzao. Kwa hiyo mimi katika changamoto zangu pia naweza nikasema labda kuna watu pia labda walikuwa hawapendi mafanikio yangu, hawapendi nini. Kwa sababu mimi katika maisha yangu mwanzo nili zamani hiyo nilikuwa nafanya sanaa kipindi hicho kitambo, na nilikuwa namiliki gari ya EST, miliki gari ya EST.
Ndicho.
Dakika za mwisho hali ya.
Na gari ile nyingine ile Harrier ulikuja nayo.
Yaani tuachane na hali ya EST ndo kitambo sana, sikufichi. Gari ilipotea kimiujiza. Yaani gari imepotea potea, imepata ajali si ajali, dakika za mwisho gari yaani si hakuna chochote nilichokiambulia, na midomo ya watu tu.
Hata kuuza hujauza.
Na midomo ya watu tu ndio ilipelekea yale yote kutokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejifunza vitu vingi. Nilishawahi kuwa star, nikashuka chini, nikawa napanda tena daladala wakati nilikuwa natembea na gari yangu. Kwa hiyo sasa hivi nimepania sana, yani Mtu yote anayekaribu kuchezea maisha yangu basi yeye kwangu mimi namtenga, sio rafiki.
Ataenda atapelekwa na Nkunnya na yeye.
Namtenga tu, sio rafiki. Yani sio rafiki. Unajua mtu unamtenga tu kwa sababu sio useme mtu kakukosea umloge au mtu kakukosea sijui umfanyie hichi, hapana. Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na hata Mwenyezi Mungu anasema ujipambanie maisha yako. Sio unaenda sehemu unaenda kuloga mtu, unaenda kuua mtu, hapana. Unaenda sehemu unajisafisha nyota zako, labda unasafisha mambo yako ili mradi upate mafanikio.
Inaruhusiwa hiyo.
Ya, na pia hata kama ukienda kwa mganga kama riziki yako bado huwezi kupata.
Utaaso sana.
Ila ukienda kwa mganga kama riziki yako tayari basi inakuja kwa wepesi sana, kama umesafisha nyota zako safi kwa haraka inakuja.
Sawa, mimi nikutoe huko tuizungumzie sasa Profesa. Tulikutana naye Nkunya tukaja tukamtengeneza huku ndani. Ehe. Ilikuwaje sasa baada ya kufikiria utengeneze nini, ukaona umtengeneze Profesa yule ambaye umemtengeneza, lakini watu imetoka tu. Mapokezi yalikuwa makubwa by the way. Au ni kwa sababu ndo ulitoka kuchezea kidogo vitu vya kule?
Hamna, ni Mungu pia kumshukuru. Ni kwanza namshukuru Mungu, afu cha pili yule mzee pia. Ni kujue. Alafu YouTube pia ukifanya kitu kizuri huwezi kila siku unashuti vichochoroni pia unalalamika kazi haziendi jamani, kazi zangu zimefanya hivi. Kuna time ukiinvest, fanya kitu kizuri, picha kali, story kali, imeanza na attention, mtu akikaa na enjoy anaona yes, sini ya kwanza mtu imemstua, anasubiria ya pili kali, ya tatu kali, ya nne kali. Sio unaanza movie mtu anatembea, tuna tin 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 tin, mtu anatembea afu unasema mimi sitembei sijui na nuksi gani. Ni wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo Profesa ni story nzuri sana na imegusa maisha ya watu kutokana changamoto hizo zipo za watu wanazopitia, watu wachawi kweli. Kwa hiyo ni movie ambayo imegusa watu na ni movie na story kali pia imechangia kwenda.
Natamani nikuulize kitu. Ndani ya Profesa Muli kuna kitu chochote ambacho Kipara alishawahi kupitia akaona akilete kwenye mfumo wa story?
Hapana, hakuna kitu chochote nilichopitia. Labda sijajua ule profesa, labda ule mzee, labda kuna vitu ndo alipitia labda vinagusa huku, kwa sababu ni story imepata kutokana na yeye.
Sawa, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni kuto kuwepo kwa Sandra ndani ya ile movie. Tunakumbuka season za mwanzo, episode za mwanzo alikuwepo. Lakini baadaye ikatokea hivyo sintofahamu, Sandra akawa ametoweka kabisa. Wengine wakasema mligombana we na Sandra and that's why Sandra akatoka, na ndio maana akachukua na watu wake akaenda kufanya kazi zake mwenyewe. Kila mtu alizungumza la kwake. Nini hasa kilitokea?
Kwani mimi nimegombana na Vevo?
Hapana. Na unafanya kazi zako na kwa Vevo unafanya.
Kumbe
Kwa Sandra hatukuoni na Sandra hatumuoni huko.
sasa kwa Sandra ni engo ya story. Sio kwamba muoni sijui tuna ugomvi, ni engo ya story tu. Story ni hivyo tu. Yani story kama, yani katika story, yani story ndio inavyotaka, lakini lazima arudi. Vile tu ni story tu ndio ilivyodai vile engo. Na pia Sandra katika Profesa, niwaambie tu mashabiki, atarudi na kitu cha tofauti sana. Ya, atarudi na kitu cha tofauti sana na atakuja kulipa kisasi cha mume wake pamoja na mdogo wake Nasra. Ehe.
Kwa maana hizi drama ambazo zilikuwa kati zinazungumzika sio kweli, hazina ukweli kabisa.
Mimi sijawahi kugombana na Sandra pia na siwezi kugombana na Sandra. Kwa sababu ni mwanadada pia. Naweza nikasema tumesaidiana mambo mengi sana. Mimi nikigombana na Sandra, Sandra anaweza akakaa akanungunika tu, hata mimi mafanikio yangu yakawa magumu. Ehe, ni mtu ambaye kanisaidia, nimemsaidia, tumesaidiana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Namheshimu sana sana. Yeah.
Natamani pia nifahamu kitu kimoja kabla hatujaenda kwenye haya masakata sakata yanayoendelea, watu kila mtu anauza vitu vyake. Nategemea nione Profesa nayo ikienda kwenye Profesa TV. Na tuzungumzie hili wakati tunamalizia. Tukitazama sasa hivi YouTube imekuwa ina kila kitu. Watu wengi sana wamekuwa wakipokea vitu vingi sana. Tukitazama huku Profesa inashindanishwa na ndoa, Profesa inafanywa hivi. Kuna ushindani unatengenezwa huo, unatengenezwa nje huku.
Usishindanishe Profesa na ndoa.
Watu wanashindanisha
Profesa na ndoa ni baba mmoja mama mmoja.
nje sasa huko, mimi ambaye natazama nje.
Unajua nyinyi mashabiki au mashabiki ni wagombanishi, ushanielewa?
Tuje kwa mashabiki.
Lakini naelewa ni wagombanishi, labda ndo kuna sehemu labda wanataka tushindanishe na watu, tushindanishane hivi na hivi.
Umeenda nilipotaka kwenda.
Unapozungumzia ndoa basi umezungumzia profesa. Ushanielewa eh? Ehe, kwa sababu ukisema sijui inashindanishwa hivi na hivi, hapana.
Wow, sasa nje ndio maana nikasema inashindanishwa. Sijasema mimi naishindanisha. Mimi siwezi kushindanisha mtu alozaliwa na baba mmoja na mama mmoja kwa sababu najua profesa na ndoa ni mtu mmoja.
Alafu kwa nini mshindanishe? Akati ndoa inahusu ndoa, profesa inahusu uchawi. Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kubwa, kubwa, kubwa.
Kwa hiyo vitu ambavyo havifanani. Alafu profesa na ndoa ni baba mmoja mama mmoja. Utofauti wake tu huku uchawi, huku ndoa. Yaani huku mwanaume huku wa kike, ila baba mmoja mama mmoja.
Sawa sawa. Sawa, tuzungumzie huu uchawi ambao upo ndani ya profesa. Tumeona umekuwa mtu wa kuwasaidia watu wengi sana. Haijawahi kukuletea shida nje? Au ndo ulishaenda huko kwa nani nini?
Hata nje kawaida mimi tofauti na kuigiza ni maisha yangu kusaidia watu. Tofauti na kazi tu.
Subiri kwanza, unasaidiaje?
Ni hivi tu kuwasaidia, ni kusaidia watu.
Kama vile
Unaweza ukanifuata bwana, mimi na changamoto hii 1 2 3 hivi na sasa wewe nikusaidie nini?
saidia sasa mimi hapa.
Wewe ndio unisaidie mimi.
Changamoto nimeachwa.
Sasa kuacha sasa nikusaidie mimi sasa.
Sasa ingine unaweza ukaniambia bwana subiri nende.
Basi nikuoe. Nini sasa? Sasa ndio msaada sasa. Ah, wewe. Sasa ndio msaada wenyewe.
Achana na huo msaada wako. Huo msaada wako pitisha kushoto, siutaki.
Na tulivyokuwa wote weusi tunajifungua kigunia cha mkaa.
Kijunia cha mkaa kimbebe kibaba kimejaa, tunarudi nacho nyumbani.
Ndo hivyo, mimi ni maisha yangu halisi. Mimi kwanza napenda vijana wenzangu wote wafanikiwe. Nimelelewa mazingira hayo na babangu kwa Mvevo. Kwa sababu ni mtu ambaye pia angependa, angekuwa apendi kusaidia watu wengi tusingefika. Kwa hiyo mimi kwa Vevo nimejifundisha ya kuanzia tabia nzuri, kuhusu kazi, kuhusu kila kitu. Naweza nikasema Vevo ndo baba yangu kanilea katika haya maadili. Automatically mimi maisha yangu ni napenda sana kusaidia mtu kwa sababu mimi mwenyewe nimesaidiwa, ndio maana nimefika hapa. Bila kusaidiwa leo hii nisingefika hapa, nisingekuwa na channel yangu.